Ni Global TV, mimi naitwa Brains bana, King of New Generation. Bana, niko na michongo mingi sana ambayo huifahamu. Nafikiri jana umeona mambo ambayo yametokea kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya Steve Nyerere bana jana kuchaguliwa kuwa msemaji wa wasanii, kukatokea mambo mengi mengi sana. Sasa tumemtafuta Steve Nyerere bana, yuko hapa, tunapiga naye story ili kuelewa ni nini ambacho kinaendelea kwa sasa, au sio? Brother, mambo vipi?
Safi hali.
Kama unajisikiaje bana kuchaguliwa kuwa msemaji wa wasanii?
Salama. Hili ni jambo la heri na ni jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu, kwa sababu nia ni kujenga na kujenga mshikamano. Mshikamano unajengwa na sisi wenyewe. Hawezi kutoka mtu wa mbali kuja kutuonyesha mshikamano. Tunaanza sisi kwa ajili ya vizazi vyetu vya kesho na kesho kutwa, ambavyo vikitukuta kama tumeshashikamana hivi, basi vyenyewe navyo vinaweza vikaendelea kushikamana kutokana na wazee wao waliwahi kufanyaje kushikamana.
Uliupokeaje uteuzi huu?
Kuna mawili, haikuwa rahisi sana kwa sababu unaenda kuongoza watu, uende kuongoza wanyama. Unajua kuongoza watu kuna vitu vitatu vinahitajika: busara, hekima, uvumilivu. Hivyo vyote viko katika kundi hili moja: busara, hekima, uvumilivu. Lakini kikubwa miemko, ambayo unapoongoza watu uhitaji kuwa na miemko ambayo inaweza ikahisi ile dhamana uliopewa, usione kwamba unaweza kuwa unaumiza wenzako. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine lazima utumie sana busara kufanikisha kile ambacho umeteuliwa nacho kukiweza kifike malengo. Maana cheo cha kuongoza watu unatakiwa wale watu kwanza uwe nao ili muende kuza. Kama unaweza kuwa unaongoza watu afu watu hauwi nao, kutakuwa na tatizo.
Okay, sawa. Hebu tuambie experience yako ikoje kwenye mambo ya muziki, kwa sababu watu wamekuzoea kwenye mambo ya Bongo Movie na issue kama hizo. Hebu wape kidogo tu experience kwa upande wa muziki huko.
Mi niliwahi kusema kwamba mi nimezaliwa katika mazingira ya muziki. Kama hujui, mi nishawahi kufanya kazi Twanga Pepeta miaka ya nyuma, nikiwa nabeba vyombo, speaker na nini na nini na nini. Nikaenda mbele zaidi, nikawa na hawa FM Academia, nikatoka hapo yani nimezurura na sanaa ya muziki. Nimezurura na sanaa ya Bongo Movie, nimezurura na sanaa ya hip hop. Unapozungumzia mimi unazungumzia ni watu ambao tushafanya kazi, Mwenyezi Mungu ampe nguvu ainuke tena, na kina Professor J, kina Sogi, Mwana FA, AY, tumeshazurura nchi hii kwa ajili ya muziki. Tumeshazurura, mimi nishacheza disco. Umeshanielewa? Wakina Black Moses, Mwenyezi Mungu amweke, kina Kalikali, umeshanielewa? Kwa hiyo kuna watoto fulani hivi wamekuja, maskini ya Mungu, inawezekana wao ndio wamevamia game afu hawajui kwamba kuna masinia. Unajua zamani kanzu ilikuwa inaitwa Daris. Umeshanielewa bwana? Mtu akapigwa Daris huyo. Kama kwa kanzu. Sasa sisi wakati ule tunacheza mziki na tunafanya tunawaona wana mziki na tuko nao pamoja kuitengeneza industry, ndio tulikuwa tunapiga kitu kinaitwa Daris. Sijui umenielewa bwana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine si tumeupiga mwingi, kwa hiyo usishangae na mimi nasema kwenye kupingwa haikataliwi, lazima upingwe na watu. We nani upendwe na kila mtu?
Unadhani kwa nini bana kamati ya wasanii wameamua kumchagua Steve Nyerere?
Kila kitu kina history, nimekuambia. History yake.
Wameona nini cha tofauti kwake?
Hasiwezi kujua. Unajua kila mtu wanasema kila mtu mpaka wewe unaoa kuna kitu umetembea na wanawake wengi mpaka inafikia kuoa kuna almasi umeiona kwa yule mwanamke kwamba huyu ndo anaweza kawa kufa na kuzikana. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba wao ndo wanajua, mimi sijui, lakini mimi najua kwamba tunahitaji kufika mlengwa.
Okay. Sawa, baada ya kutoka taarifa ya kuchaguliwa kuwa msemaji wa wasanii, kuna negative comments nyingi sana ambazo zimetokea, wasanii wengi wameibuka. Tuanze na Diamond Platnumz. Nafikiri uliona ujumbe wake.
Nimeona ujumbe. Kwanza nathubutu kusema mimi ni balozi wake wa betting. Ni balozi wake wa betting. Nimeshangaa kumuona chairman wa betting anaandika vitu kama vile vya kuniasu. Najua inaweza kawa ni hasira ya kwamba Mzee Yusuf alimgas kidogo, lakini ningetumia sana busara kwamba Steve ni balozi wangu, Steve ni mtu wangu, tunaheshimiana, tunafanya kazi pamoja, shughuli zake na kuwepo na msapoti kwa namna moja ama nyingine. Kwa kifupi niko naye na ninapendezwa, na hata anapotukanwa yeye huwa anajitokeza kusema kwamba huyu ni kioo chetu na ni bendera yetu kwa Tanzania. Na siegamii tu kwa Diamond peke yake. Mimi ni rafiki mkubwa wa Alikiba. Mimi ni rafiki mkubwa wa HarmonisE. Mimi ni rafiki mkubwa wa Gigy Money. Mimi ni rafiki mkubwa. Mimi sichagui kwenye maisha yangu. Sichagui kwa sababu sijui kesho yangu. Ndio mfumo wa maisha yangu. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo nadhani Diamond kanikosea, kuniona mimi pua. Kuniona mimi pua.
Lakini nimeumbwa kusamehe kwa sababu ile agreement yake aliyoiandika afu akaja kuiandika ya pili. Ile ya kwanza ni kwamba hastahili, hana sifa hiyo, huyu ni swine tu, huyu ni nini. Na ndio maana nasema muda mwingine mafanikio yasitudanganye. Mafanikio yasitudanganye tukaisahau kesho yetu. Umeshanielewa? Kesho yetu ina hulka ya kuja whoop, afu kabaki unajuta kusema kwamba huyu mtu namuingiaje, nilishawahi kumkosea. Pesa sio kila kitu. Nasema haya kwa uchungu sana. Pesa sio kila kitu. Waliomuignore, mimi leo nimechaguliwa. Kuchaguliwa kwangu hapo hapo kuna kiongozi akawa labda anamuongelea vibaya. Kwa haraka nimwadabishe yule kiongozi siku hiyo? Haiwezekani. Umeshanielewa? Tunaongelea jinsi gani ya kuturudisha wote wasanii kwa kitu kimoja. Kama kuna mwenzetu amepiga hatua mbele, lazima tumsupport. Diamond anafanya vizuri. Kuna muda mwingine tunaambia Watanzania wampigie kura. Nani anatakiwa awe kimbele mbele? Si mimi msemaji wake? Sasa tatizo liko wapi? Kwamba kuwaomba Watanzania kufanya place, kuwaomba Watanzania labda Diamond anatakiwa kupigiwa kura awards fulani. Kuwaomba Watanzania Alikiba anatakiwa kufanywa nani? Kuwaomba, alafu kuwa msemaji sio big deal. Kuwa msemaji unaletewa na viongozi wako, kaongee hili. Sasa nashangaa hii miamko inatoka wapi? Lakini mwenye akili zaidi mbele najua tatizo ni nini. Tatizo hapa sio shiriki, tatizo ni Steven. Ni Steven. Kwa sababu inawezekana chochote zinapopitwa wao na mimi labda inawezekana napita. Lakini baadaye ninapopewa shirikisho nikataka nipite na watu. Kuna hofu tu ya kipumbavu na kipuuzi. Mimi nataka kusema ifike muda tusameane. Unapopewa dhamana ya kuongeza watu, unapopewa dhamana ya kuongoza watu, hata wale uliokuwa umekorofishana nao lazima muyamalize ili uwaongoze watu vizuri katika umoja wenye thamani. Kwa hiyo mimi nimetaka tu kumwambia, na kwa sababu umeniambia mimi ni balozi wake, ni mtu wake wa karibu. Nilidhani yeye ndo atakuwa mtu wa kwanza kusema hebu Steve njoo tukae. Tunafanya nini? Lakini sikufikiria kwamba atakuwa mtu wa kwanza kuniona mimi. Lakini nimemsamehe. Unajua mara nyingine tunasameana. Tupo katika dunia ambayo binadamu sio mkamilifu kutoka rohoni kabisa. Lakini kikubwa zaidi ninachomuomba, njoo tuunganishe sanaa. Njoo tuipambanie sanaa. Sanaa haina mkubwa. Sanaa ni ya wote. Wewe uliokuwa umepata mafanikio kwenye sanaa, fungua mageti, fungua milango. Wengine nao wafanyaje? Wapite. Unaweza kawa wasikupe shukrani leo, lakini utajengwa au utaandikwa katika wino wa dhahabu.
Yaani una kitu gani kikubwa ambacho unataka uwaonyeshe ambao wanasema labda hauwezi kufanya kitu ambacho umechaguliwa?
Moja ya vitu ambavyo tunatakiwa, cha kwanza tuunganishe sanaa yetu. Cha pili lazima tugundue, tukae pamoja chini, tujue tulipokosea wapi na tunapokwenda wapi. Cha tatu lazima tupate tathmini ya kujua tupo wangapi katika chama ambao wako wamejiunga, na tatizo nini, kwa nini wanachama hawajiungi, kuna tatizo gani, ili tuweze kurekebisha. Kama kuna ubinafsi basi tuutoe, tuupumzishe ubinafsi. Kama kuna choyo tuupumzishe choyo. Kama hakuna nidhamu basi tuirudishe nidhamu. Kama kuna mapungufu tuyatoe mapungufu, tuongeze tija. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi. Lakini pia lazima tuwe na mkutano wa kitaifa. Mkutano wa kitaifa ambao utakuwa unazungumza masuala yetu kwa muda wa siku 3. Umeshanielewa? Lakini mwisho na hadi lazima tuwe na sisi tuwe tuna tuzo zetu. Tuzo zetu. Lakini tunapokwenda mbali zaidi tuhakikishe kwamba mziki unapiga hatua mara 4 tulipokuwepo hapa. Leo hii tuna watu wanacheza nyimbo zetu Uingereza, wanacheza nyimbo zetu, lakini je, mchiriku unapigwa London? Tunataka turudi katika mstari ulionyooka. Umeshanielewa? Lakini tunataka tusapotiane ukweli. Tunaposema kwamba huyu anatoa album, basi tuwe tayari kumsapoti. Je, tunaweza kusapotiana? Nani yupo katikati hapa kutuunganisha tusapotiane kweli? Wenzetu wa Nigeria walifanikiwa mziki wao kwa kuwa walikuwa wazalendo wa binafsi. Walitaka kutangaza mziki wao kwa pamoja. Na ndio maana unakuta hata mashirika ya serikali ya Nigeria yalikuwa yanatumia midundo ya wanamuziki, matangazo ya makampuni walikuwa wanatumia wasanii wao wa ndani. Sijui kama unanielewa.
Lakini vile vile filamu zao na mziki wao walikuwa wanatumia mila na desturi za ndani kwao. Na ndio maana mpaka leo tunajikuta tunaiga midundo ya kwao. Hata kuna kipindi tulikuwa tunavaa kama wao. Tukija South Africa hapo, sasa hivi kila mmoja anacheza hizi nyimbo zao. Sijui mapiano. Umeshanielewa? Kwa nini? Sisi tuna nguvu gani? Hivi sisi tunashindwa kuwa na mapiano yetu South Africa, kuwa na mapiano yetu Zimbabwe, kuwa na mapiano hatuna. Tunaweza. Why tunashindwa? Nini tatizo? Serikali ya awamu ya sita Samia Suluhu Hassan ina nia ya kututoa hapa kutupeleka pale. Wizara ya Utamaduni inaongozwa na Mchengerwa ina nia ya kututoa hapa kutupeleka. Twendeni tuwapelekee mpango mji. Tuwacholee mchoro tunachokitaka. Baadaye ndio tuje tuseme serikali ilishindwa, tuliwapa mchoro. Tumekuwa watu wa lawama kila siku. Vision yangu tunaenda kutoka kwenye lawama. Tunaenda kutengeneza utamaduni wa kweli. Dhamana walionipa ni kubwa. Tunaenda kutusua mbele. Asante.
Sawa sawa. Bana, huyu alikuwa ni Steve Nyerere, msemaji wa wasanii mpya kabisa ambaye amechaguliwa siku ya jana, ingawa kulikuja na maneno mengi mengi sana. Nafikiri pameongelea kila kitu na nafikiri utakuwa umekielewa kabisa, au sio? I'm done.
Hautakiwi kusaini mpaka umalize kupata huduma zote, ndipo utasaini hapa kuthibitisha kuwa huduma zilizojazwa ndizo ulizozipata.
Utanishtukia bure. Na heri ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwanachama, usisaini fomu za matibabu kabla ya kupata huduma. Usiazime au kutumia kadi ya mtu mwingine, ni kosa kisheria.